Daktari, uendelee kutueleza na utusaidie venye tutajua ili tuweze kujikinga na huyu mwovu adui wetu wa jamii. Na amesema kila mtu amesikia ati sasa atatuua sisi zote. In case mtu ajigonge kidole damu itoke, utajua ni Nelson. Na Nelson huyo anastahili, ingekuwa ni desturi za kitambo za wazee wetu wa kale, afungwe shingo, afungwe mawe kwenye shingo, atupe kwenye bahari huyu, akuliwe na samaki kule chini.
Afungwe hata.
Ya, wacha tuone daktari anatuambiaje. Bado tuko na kila mtu hapa. Wacha tuone daktari anasema aje. Wacha tuone daktari anasema aje. Daktari, uko aje?
Niko salama. Uko vipi?
Niko fiti.
Kila mtu hapa yuko salama.
Kila mtu ako sawa.
Kwanza nianze kuwashukuru kwa kutenga muda wenu na kukuja hapa. Unajua si rahisi mtu kuacha shughuli zake na kukuja kwa kikao. Niwashukuru sana. Mara ya mwisho wakati tulikuwa pamoja nilikueleza watoto watoke kwa ile nyumba. Watoto walitoka kwa ile nyumba?
Wacha niulize brother mkubwa kama watoto walitoka. Ni aje bro?
Yeah, poa poa.
Ulichukua watoto?
Yes.
Oh, wewe ndio uko na wao.
Yeah.
Okay. Daktari, watoto wako kwa brother wao mkubwa.
Ndio. Kama walienda kwa ndugu yao mkubwa, hiyo iko salama. Umesema huyo ni mjomba wao.
Huyo ndo mjomba wao, huyo ndo mkubwa.
Walifanya kitu ya maana sana. Bwana Nelson amerudi kwa ile nyumba kweli? Kutoka hiyo siku amejaribu kuenda huko kweli?
Wacha nimuulize kama alienda. Nelson, ulienda kwa nyumba?
Labda Liz ndiye anaweza jua kama nilienda.
Liz, mmekuwa na Nelson?
Hapana.
Hamjakuwa na yeye? Liz anasema hawajakuwa na yeye.
Ile kitu imetuweka hapa siku ya leo. Unajua kwa hii familia bado vitu vingi inaendelea kufanyika. Kuna vitu zinaendelea na mi nilieleza na nikasema mwanzo, hawa watoto sitawaachilia. Nitahakikisha hawa watoto mimi nakaa nao, kila hatua tutakuwa tunapiga pamoja. Ikuwe ni ngumu, ikuwe ni hatua nyepesi, nitakuwa nahakikisha hatua zote tunapiga pamoja. Liz, mume wako alifariki siku gani?
Ilikuwa on a Wednesday.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2 years ago.
Kama miaka 2 iliyopita. Ni nini ilikuwa chanzo cha kifo ya mume wako?
Alikuwa kwa ajali.
Alipata ajali. Niulizie ndugu mkubwa. Ndugu yao alifariki kwa kifo ya aina gani?
Brother wako alikufa kwa njia gani?
Yeah, ajali venye tu shemeji amesema, tulisikia ni ajali.
Daktari, ni ajali.
Alihusika kwa ajali. Unajua vitu vingine mnaweza mkaona ni vitu za kawaida sana. Kwa mfano mtu ameenda akahusika kwa ajali, nyinyi mnaweza mkaona ni vitu za kawaida sana, lakini ukifuatilia na ukichunguza kwa karibu sana, hapo ndio utakuja kuanza kuelewa hii ajali ilitoka wapi na hii ajali ilikuwa inaenda vipi. Na nafikiri mwanzo nilikuwa nimewaambia Nelson akienda kwa hii familia hakuenda na njia salama. Nilikuwa nimewaeleza hivyo, si ni hivyo nilikuwa nimewaeleza? Nilikuwa nimewaeleza hivyo na nikamwambia Nelson akikuja kwa hii familia hakukuja kwa njia salama.
Yeah.
Na kwa vile bado Nelson mwenyewe hataki kuwaekea mambo hadharani, mimi nimesema nirudi hapa, ndugu mkubwa akiwa hapa, niwaelezee kila kitu vile ilienda. Na naomba tu mniruhusu. Kama kuna mtu nitamkwaza kwa njia yoyote, mtanisamea, lakini ukweli itabaki kuwa ukweli, si ni sawa? Tunakubaliana na kila mtu.
Kila mtu anakubaliana.
Ndio.
Uko sawa?
Yeah, sure kabisa.
Nelson mwenyewe uko sawa?
Siko sawa, ila tu nitamwacha aeleze tusikie anasemaje.
Liz, uko sawa na?
Yeah.
Nimesema ukweli itabaki kuwa ukweli na uongo pia itabaki kuwa uongo. Na mimi siku zote mimi huwa nasimama kwa ukweli.
Na ukiona jambo imekuwa hatari kama hii, ndio maana mimi hutokea na mimi hukuja kuweka suluhisho mahali kama hapa. Nelson, na sitaki upingane ama ubishane, naomba uniambie tu ukweli vile kulienda. Huku ni wapi ulienda kabla hujaingia kwa hii familia ya ndugu yako? Kwa maana wewe haukuanza uhusiano na bibi ya ndugu yako wakati ndugu yako amefariki. Uhusiano wenu ulianza kitambo. Huku ni wapi ulijipeleka kwanza ndio ukakuja kuingia kwa mahusiano na mke wa ndugu yako? Huku ni wapi ulienda kuingia?
Niliwakataza mara ya kwanza na hakuna mahali penye nilienda, na siwezi sema kitu sijafanya.
Ndugu mkubwa, familia yenu mnajihusisha na mambo ya kanisa sana ama kila mtu ana njia zake?
Ya kwetu kwa ujumla sisi ni watu wa Kristo na tunaenda kanisani, isipokuwa tu Nelson. Yeye ndio mara alikataa tu kwenda church mapema hata akiwa mtoto mdogo kijana. Lakini wengine wote, hata ndugu yetu mwenye alituacha alikuwa ni mcha Mungu.
Nelson yeye huwa haendi, Nelson huwa haendi kanisani.
Nelson alikuwa anaenda kanisa akiwa mtoto mdogo, akipelekwa pamoja na tukiwa wadogo. Lakini venye alianza kutembea kijana kidogo tu kakaanza kuwa na hiyo ujuaji ya kutokuwa watu wakienda church anaenda anapiga makona kona. So Nelson hata ukimuuliza aseme verse moja Bible sijui kama anajua. Nelson kwenda church hakuwa anaenda kabisa. Yeah.
Nelson hakuwa anajihusisha na mambo ya kanisa. Nelson alitoka kwa familia wakati gani? Wakati alijitoa kwa hii familia yenu sasa, ni wakati gani Nelson alitoka na akaanza kufanya mambo yake?
La, hapo wakati tu wa mabalehe akiwa na miaka 15, 16, Nelson alikuwa akienda hata tukiitwa kikao kwa nyumbani, Nelson hakuwa anakuja. Unajua sasa akiwa mdogo pia naye alikuwa anacheza cheza huko mara mingi, na tumekuwa pia alikuwa ni kijana wa makesi kesi kidogo ya wasichana hivi. So lakini hakuwa ni mtu wa kushikika hata akiwa mdogo, ni nature yake.
Uhusiano wa Nelson na kaka yenu mkubwa ulikuwa vipi?
Nelson sioni wakuwa, unajua kaka yetu pia hakuwa na maneno mingi, lakini mara kwa mara angekuwa na complain about Nelson. Nelson, Nelson, Nelson. Unajua pia alikuwa anaenda anaishi kwa ndugu yetu kidogo, alafu sasa tena anarudi nyumbani. So ungepata oh, kuna sometimes amechukua ameingia kwa gari yake, vitu kama hizo, amechukua hii ameenda naye bila kuuliza. Na pia akiuliza shemeji, alikuwa shemeji anasema tu ni wacha tu akae, unajua vitu kama hizo. Lakini Nelson uhusiano wake na ndugu hakuwahi kusema Nelson ni waka complain sana kumhusu, lakini alikuwa na complain about anachukua vitu zake tu, vitu yani anamchukulia bila kuuliza, unapata amefanya kitu bila kumuuliza swali. So hiyo amai ni nieleza hivyo, lakini anieleza, sijui kama alikuwa na complain ama alikuwa ananieleza. Yeah, sasa sijui kama is that a complain ama ni just conversation. Yeah, lakini Nelson hakuwa safi na ndugu yetu. Yeah.
Bwana Nelson, uhusiano wako na ndugu yako ulikuwa vipi?
Nimeelezwa, ndugu yangu tulikuwa marafiki naye sana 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 sana, na mimi nashuku wakati tulikuwa na marafiki na yeye sana, kuna venye mambo inaweza ingilia katikati. Unajua ukikuwa rafiki ya mtu sana na unatembea na yeye kila saa, mko na yeye kila kitu chenye anataka unamwendea, mahali anataka kwenda mnaenda na yeye. Wale watu wenye wako karibu na wewe ama watu wenye wako kando, wenye hawakai karibu na nyinyi, wajue conversation yenu ilikuwa gani, wanaona ni kama venye mnapendana na huyu, kuna venye sasa venye huyu alipata accident, kuna venye uliingia mahali fulani ndio akapata accident, kwa sababu tulikuwa pamoja naye sana. Siri zake zote zenye alikuwa ananiambia niko nazo, hata sijawahi waambia hawa, bado niko nazo mpaka saa hii, na siwezi sema kama bado tuko na hii conflict. Nitakuja kuisema baadaye, ni nini alikuwa amesema, ni nini alikuwa anataka iende kwa mtu fulani, ni nini alikuwa anataka itoke kwa hapa iende mahali fulani, kitu fulani, biashara fulani, ifanye hivi, ifanye hivi. Hizo zote alikuwa amenieleza, niko nazo. Alikuwa ananiambia kila kitu, kwa sababu hakuna mahali alikuwa anaenda pasipo mimi.
Yeah.
Liz, hii uhusiano yako na Nelson mlianza mapema sana, hata kama bado mme wako yuko. Ulikuwa unajua kuna vile haitakaa sura nzuri kwa familia, unajiingiza kwa mahusiano na Nelson wakati ndugu yenu bado yuko hai.
Hatukuwa na uhusiano na Nelson kama mzee wangu alikuwa bado ako hai, lakini nilikuwa namchukulia kama bradhangu mdogo. Alikuwa anakuja anauliza advice, saa zingine anaweza kuja anapika, tunakula wote, familia ikiwa. In short, alikuwa very close na familia yetu, but hiyo uhusiano ingine
Mke wa Nelson pia yuko hapa. Mke wa Nelson, wewe ulikuwa umejua uhusiano wa Nelson na kaka yake mkubwa, ulikuwa umeona vitu kama hivyo?
Mi sikuwahi jua kama kutakuwa na hiyo mambo ya kimapenzi, lakini Nelson alikuwa anapenda kwenda kwa huyo ndugu yake sana sana. Alikuwa anapenda hiyo boma sana. So mimi nilidhani ni ile tu mtu anapenda ndugu yake. So sikujua kama kutatokea kitu kama mapenzi mapenzi hivi. Hiyo nayo sikujua.
Kaka mkubwa wa kina Nelson, kwa faida ya familia yenu na kwa faida ya watoto wa ndugu yenu, mi naomba niweke mambo wazi. Nelson mahali ambapo alienda akajiingiza, mnanipata vizuri? Mahali ambapo Nelson alienda akajiingiza, huko huko ndio kuliletea ndugu yenu shida. Huko huko ndio kuliletea ndugu yenu shida.
Yaani unamaanisha nini?
Nelson mahali ambapo alienda kujiingiza, huko ndio kulileta na ndio kulihusisha hii kifo ya ndugu yenu.
Nelson, nilijua.
Hiyo ni yenu.
Nilijua, nilijua.
Hiyo ni yenu.
Nilijua, nilijua wewe, nilijua wewe, nilijua.
Chana wewe.
Wewe Nelson.
Sasa umekondoliwa na hawa, si ndio?
Nelson. Nelson. Nelson.
Umekondoliwa na hawa, si ndio?
Una adabu ya kushika ndugu yako, unashika ndugu yako tai.
Hakuna, wewe ni damu.
Samrona, Samrona.
Wewe ni damu yangu.
Huyu pia nataka kuniua. Huyu pia nataka kuniua, si ndio?
Tafadhali, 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 tafadhali,
Nelson. Nelson.
Uniachilie ama nikuweke head.
tafadhali, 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 tuache,
Weka. Hii mtoto huyu ndaua huyu. Huyu mtoto huyu. Wewe Nelson wewe. Wewe ndugu yetu wewe.
Siurushe. Kwani nimeacha mikono kwa tumbo ya mama?
wacha tuketi chini, wacha tuketi chini,
Si mnaona? Si mnaona?
Tuketi chini.
wacha tuketi chini, wacha,
Nilijua huyu lazima awe ndugu yangu huyu.
Hiyo ndio mlikuwa mnapanga, si ndio?
Tuketi chini, tuketi chini.
Nilijua huyu lazima awe ndugu yangu huyu.
Tuketi chini, tuketi chini.
Nilijua wewe. Wewe.
Tuketi chini bro.
Nakuachilia lakini
Wewe. Nilijua.
Nelson, keti chini, keti chini, keti chini,
Tuketi chini.
Nilijua.
tuketi chini, tuketi chini,
Nilijua hii kijana huyu.
chunga sana wewe.
tuketi chini, tuketi chini, tuketi chini.
Nelson, why? Why?
Nilijua.
Vile ndugu yako alikuwa anakupenda surely. Why would you do such a thing?
Acha kudanganywa na watu.
Daktari.
Mimi siwezi fanyia ndugu yangu hivyo, obvious.
Daktari anaweza danganya Nelson.
Ndio. Nelson alihusika pakubwa sana, na hii yote ilikuwa ni kwa sababu ndugu yenu aondoke, yeye abaki kwa hii familia.
Surely, my brother. Uwe tu ndugu yetu sababu ya mali. Nelson. Hii ndio urafiki unasema ati uko na siri. Surely. Nelson wewe.
Sasa nimekuja kutengeneza ama kuharibu?
Tumekuja kujua ukweli Nelson.
Hakuna.
Tulikuwa na shuku.
Hakuna.
Mimi nilikuwa na shuku.
Hiyo uhusiano nilikuwa naye na ndugu ndio inafanya mnichukie, mwanze kufikiria mambo mengine. Hakuna kitu kama hiyo.
No, no, no.
Na kila kitu chenye alikuwa ananiambia sitawaambia mpaka venye mtarudi chini.
Hata hakuna kitu yenye alikwambia, hakuna kitu huyo jamani, mimi ndio nilikuwa najua biashara yake, hata hakuna kitu najua.
Sitawaambia, sitawaambia. Sitawaambia, sitawaambia.
Wewe Nelson wewe.
Sitawaambia.
Huyu kijana bwana, kumbe ndiye aliua ndugu yangu huyu. Mimi nilikuwa na shuku tu tabia mbaya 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 mbaya.
Sitawaambia. Sitawaambia. Sitawaambia.
Nelson, tumejua. Na hii kitu lazima ifike kwa wazee. Na Nelson wewe maisha yako si mzuri. Sikudanganyi.
Wacha tungoje tuone.
Maisha yako si mzuri.
Vitu kama hivi wakati mwingine huleta kukosana kwa familia, lakini unajua kama mtu ameshafanya vitu kama hizi, hata familia kumtenga, hiyo ni sawa sawa tu. Mi sioni tatizo kama familia itaamua kutenga Nelson, hiyo ni sawa tu, lakini
Huyu hastahili kuishi hata. Huyu hastahili hata kuishi. Huyu hata hana maana kabisa. Asaidie bibi yake, asaidie ndugu yangu, bibi yake, asaidie watoto hawa, ni kuwaumiza. Hata anaweza ua hata watoto achukue mali. Huyu shemeji yangu, epuka huyo mtu sana. Usikubali hata akanyage kwa mlango yako.
Na hizo madawa tutaomba Mungu, manake familia yetu ni ya ombezi, tutaomba Mungu ashindwe na hizo vitu zake. Wewe Nelson, wewe media itakujua.
Mimi nimesema sitawaachilia, nitahakikisha kila kitu imekuwa salama. Na mke wa Nelson pia naona yuko hapa. Tafadhali kaa makini na familia yako, tunza watoto wako vizuri. Nelson asisonge karibu na watoto wako kwa sasa kama bado hatujamaliza hii shughuli. Tumeelewana? Nelson asisonge karibu na watoto wake. Alafu pia Liz, wewe nilikueleza na nikakwambia kuanzia mwanzo, lakini pia ulikuwa unapingana na mimi. Hii ndio ukweli wa mambo. Maisha yako ni muhimu sana, na Nelson alikuwa amalizane na hiyo, amalizane mpaka pia na wewe. Sasa maisha yako ni muhimu sana, huyu Nelson unafaa kumavoid kabisa. Mimi naona kwa leo nimalizie hapo, bado tunaendelea na hii shughuli. Nitakuwa nakuja na nitakuwa nawaelezea vile mambo inaenda.
So daktari, naweza kuuliza swali ama daktari hawezi ulizwa?
Niulize swali.
Daktari, sasa now that huyu ndugu ndiye aliua ndugu yetu na tumejua kuna venye unaweza fanya pia akufe.
Unajua kazi yangu si kuangamiza watu. Kazi yangu ni kutengeneza. Kazi yangu ni kutengeneza. Ile kitu mimi nitajaribu kusema ni huyu Nelson anafaa kutengwa sana na familia. Nyinyi kama familia mnafaa kujua ni mtu wa aina gani mko naye kwa familia. Mnafaa kuelewa na mumtenge kabisa, asikaribie na asihusishwe kwa mambo ya familia. Sijui kama tumeelewana hapo.
Lakini daktari, ingekuwa venye huyu pia anaweza kufa, adeserve kuishi. Adeserve kuishi. Ametesa shemeji yangu, hata nilikuwa nachukia shemeji bure, kumbe ni juu ya huyu mtu. Mimi nilikuwa nachukia shemeji yangu, nadhani shemeji anisikizi, kumbe amechanganywa na huyu.
Kijana mkubwa pia yuko hapa. Kijana, nimekueleza baba yenu vile kulienda, na mi naomba sana, naomba sana pia wewe, maisha yako ni muhimu, maisha yako ni muhimu na ujikinge sana. Tumeelewana kufika hapo?
Yeah. Naelewana, ndio nimesikia.
Ile mali ya familia, we kama kijana mkubwa mtaongea na mjomba wenu mkubwa, tujue vile inafanyika, alafu itakuwa ni salama. Ni sawa?
Okay, ni sawa.
Liz, pia wewe bado niko na kazi na wewe. Bado pia wewe tunaendelea na hii shughuli, tuhakikishe kila kitu inakuwa ni sawa. Si iko sawa?
Mimi hakuna mtu ananiweza hapa. Hata mfanye nini mfanye nini.
Nyamaza.
I will finish all of you. Na hivyo ndo nimesema.
Unasikia ako na
Hawezi.
Nitawamaliza nyinyi wote.
Muuaji.
Alafu tuone mtanifanyia nini.
Tutakuua wewe Nelson.
Nitawamaliza. Mimi ndio niko na siri, secret zote mimi ndio niko nazo.
Ya kuua.
Kila kitu niko nayo.
Siri ya kuua.
Kila kitu niko nayo.
Wewe ni mjinga sana kijana. Nawaje tukueleze, hakuna mwenye atakufa sababu ya wewe.
Hakuna mtu anakufa.
Acha usiku.
Kama kuna mtu anakufa ni yeye.
Hakuna mtu atakufa sababu ya wewe. Wewe.
Huyu mtu ni mbaya sana huyu.
Ni
Wewe.
Labda hata ni yeye.
wewe ndo utakufa.
Sasa daktari hapo hapa aseme ni mimi.
Kwani unaamini daktari?
Unajua huwezi muamini sababu wewe ni mrogi.
Ah, mimi siamini daktari. Siamini daktari mimi.
Daktari, asante.
Hata una adabu.
Tumeshukuru sana. Hii mambo imetusumbua sana kama jamii. Tuko tunajiuliza maswali hatuna jibu. Familia ndugu yangu wanahangaika. Bibi mwenye alikuwa anapenda watoto ni kama tunamuona hapendi watoto. Bibi mwenye alikuwa ni tunaheshimiana, naona kama hakuna heshima. Sasa tumerealize mwenye anamharibu. Na mimi naomba daktari uendelee kutueleza na utusaidie venye tutajua ili tuweze kujikinga na huyu mwovu adui wetu wa jamii. Na amesema kila mtu amesikia ati sasa atatuua sisi zote. In case mtu ajigonge kidole damu itoke, utajua ni Nelson. Na Nelson huyo anastahili. Ingekuwa ni desturi za kitambo za wazee wetu wa kale, afungwe shingo, afungwe mawe kwenye shingo, atupe kwenye bahari huyu, akuliwe na samaki kule chini.
Afungwa hata.